Maisha magumu. Yuko tu hatua moja mbili, anatafakari hivi haya maisha mpaka lini? Huyu tuliyemwamini anaitwa kigogo wa vigogo. Matatizo yangu haya madogo madogo yanaonekana huyu shimwemwe yamemshinda. Yaani unakaa unatafakari hivi yamemshindaje? Kumbe ishu sio yake. Kama ambavyo wewe, hebu piga bega la jirani, kama ambavyo wewe umekuwa ukilaumu juu ya mambo uliyosababisha mwenyewe alafu unalaumu wengine akiwemo Mungu mwenyewe. Haya mambo Mungu atusamehe sana, kwa sababu tukiwa kwenye vyumba vyetu peke yetu, kila mmoja anajua nayo yaongea. Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe!
Anayetufanya tulalamike
Apigwe!
Sema apigwe mara tatu.
Apigwe, apigwe, apigwe kabisa.
Jamaa analalamika. Hebu endelea, endelea katibu.
Bwana yu pamoja nawe.
Malaika anamtia moyo. Anamwambia, "Bwana, hebu piga nawe bega la jirani yako mtie moyo. Bwana yu pamoja nawe, jipe moyo." Hey, endelea.
E shujaa.
Unaona anavyomwambia? Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Hebu rudia tena bega la jirani, ukimwita shujaa huenda atajisikia. Hebu piga bega lake. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Shujaa ndiyo yule yule anayekula matembele kila siku, anatembea na yebo yebo, hata soksi wengine hazifuliwi, na yawezekana zimetoboka kwenye kidole na nyuma hapa nako kametoboka. Yaani akiwa anatembea zinaimba tu kwa mbio, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ameniokoa. Umeokoka, lakini cha moto utakiona. Kwa sababu maisha unayoishi hayafungamani na wokovu wako, ni tatizo la ukoo uliko kuzaliwa. Bahati nzuri na mbaya ni hivi, wewe ulitokea mbinguni, halafu Mungu akakupeleka kwenye familia ya maganiko. Wengine mzaliwa na waganga wa kienyeji na wengine mkazaliwa na wachawi kabisa. Unanipata vizuri? Kwa sababu huwezi kujichagulia utokee wapi, ni Mungu ndo anakupeleka. Na lengo la Mungu kukupeleka huko kwa wachawi, anajua baada ya muda fulani Suzana tutakuwa na yeye kwenye kituo cha nini, cha Nazareti.
Yes. Amen.
Yaani Mungu ana connection zake. Lengo lake ni nini? Suzana huyo atumike kuibadilisha madhabahu ya nani? Ya baba yake. Hivi madhabahu kule ikipigwa chini, hawataokoka kina shangazi, hawataokoka kina mjomba, hawataokoka mama mkubwa, hawataokoka wadogo zako na kaka zako. Kwa nini leo hawajaokoka? Na mbaya zaidi, wanawake wengi mnakuja makanisani, lakini waume zenu hawataki hata kusikia habari za Yesu mnayemhubiri. Why? Kwa nini hawataki? Kwa sababu zinazowazuia wasisikilize ni madhabahu za baba zenu. Wewe hujabomoa madhabahu ya baba yako, utakuja uibomoe madhabahu ya mume wako ambaye na yeye anachukua nafasi ya pili ya nani? Ya baba yako. Unaweza ukaibomoa? Hapana. Anzia kule mbali, halafu huyo hapa itakuwa ni kunywa chai tu. Unashangaa ameshashuka magoti chini na akampokea Bwana Yesu. Piga makofi.
Amen.
Endelea msomaji. Aya 14.
Gideoni akamwambia,
Gideon sasa anamtolea mafungu, anayatoa yaliyomjaza moyo wake. Endelea.
E Bwana wangu,
Bwana wangu unayesema na mimi mambo mazito, eti na kuniita mimi ni shujaa. Watu tuliopigika na kuchoka, alafu jana tu nimepigwa, wewe unaongea habari ya shujaa. Hebu endelea hapo. Bwana wangu,
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
kama Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
Mbona mambo kwetu yameendaga kombo?
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Hayo matendo ya ajabu tunayoyasikiaga yako wapi? Au ana watu maalum, ila sisi wengine hatufai? Waliotuhadisia baba zetu kwamba Mungu alifanyaga hivi, Mungu alitendaga na hivi. Maisha tu kidogo ya kupanda gari ni tatizo, kujenga nyumba kwao ni shida, kuoa na kuolewa ni tabu, na hata ukiolewa kulimaliza jua mpaka jioni ni afya yenye mgogoro. Kulikuwa na mengi aliyolalamika kwamba jana tu nimepigwa, halafu leo unaniambia mimi ni shujaa.
Mungu anavyotujua hata sisi. Anakujua wewe ni shujaa bila kujali umepigwa, umepigika, umechoka, uko hoi bin tabani, lakini akikucheki anakuona wewe ni shujaa. Hebu jipigie makofi kwa hili. Hayo ndo makofi ya mashujaa au ni makofi ya choka?
Amen.
Mungu anakuona shujaa. Mungu hakuoni udhaifu wako, anaiona nguvu ulionayo. Mungu huwa haoni uchovu ulionao, anauona uwezo ulionao. Power and might. Yaani tukijiona kama Mungu anavyotuona tumepona. Tatizo sio kutokuwa na hela. Tatizo ni power of understanding, nguvu ya uelewa, nguvu ya ufahamu. Hiyo ndio imetukosa, na ndio maana tunaongea mambo kama Gideon. Hebu endelea hapo mpaka 14.
Ukawaokoe Israeli.
Wewe ndio unayetakiwa kuwaokoa nyumba ya baba yako. Piga bega jirani yako, mwambie unatakiwa uokoe nyumba ya baba yako. Niwape siri. Wewe uliyetangulia kuokolewa kwenye nyumba yenu, alafu wenzio wote kule ni wapagani, maana yake wewe ndiye masihi wa nyumba hiyo. Masihi maana yake mpakwa mafuta. Usijifanye ni mtu wa kula ugali tu ukiendaga kwao. Kuna shughuli ya kuwabadilisha ndugu zako, lakini huwezi ukawabadilisha tu twendeni kanisani. Anza na kuvunja madhabahu. Na uzuri wa kuvunja madhabahu sio lazima twende kwenu. Wewe tafuta shekeli yako iweke kwenye bahasha iliyonona, ukileta kaliko konda utavunja kama madhabahu kaliko jengo kwa gharama ya mbuzi, kwa sababu hujui baba yako alijenga madhabahu kwa gharama gani. Lazima ujipime kwa uwezo wako.